Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika
Ya, nasema kwanza kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sababu mimi nimemfahamu Ruge toka mwaka 1998, na jambo kubwa ni kwamba mimi Ruge alinipigia simu yeye mwenyewe baada ya kuwa amenisikia na akaniambia kwamba una kipaji kikubwa sana, na tukaanza kufanya kazi naye kuanzia hapo, hasa kwa upande wa mambo ya muziki wa Kitanzania. Na ingawa nilikuwa nafanya kazi kwenye station nyingine, lakini bado anasema kwamba hebu tusaidie tupige nyimbo za vijana hawa, kuna siku tutafikia hatua kubwa sana. Na maneno ambayo alisema wakati ule naona leo kweli imefikia hatua hiyo. Akasema kuna siku ambayo itafikia kwamba hao vijana wataimba yeye mwenyewe na atajaza uwanja. Akazungumza Ruge hiyo mwaka 1998, 99, mwaka 2000 pale. Na tunaona yametokea sasa hivi. Zamani ilikuwa mtu kujaza sehemu mpaka atoke Kongo au atoke nje ya nchi, lakini leo hii vijana Tanzania wanajaza hiyo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo alizungumza muda mrefu na sasa imetokea. Kwa hiyo tumemkosa mtu ambaye ana uwezo wa kugundua kipaji, akakilea, akakiatamia, kikakua na kikatoka kabisa. Yaani tumempoteza mtu ambaye anaweza kukuta dhahabu ambayo ni ina mchanga mchanga akaisafisha na ikang'aa na ikaonekana. Tumempoteza mtu ambaye alikuwa anasikiliza na anamsikiliza mtu bila kujali ni nani, ni maarufu, ana muonekano gani, au ni kiongozi ama sio kiongozi. Na hayo mimi nimeyashuhudia kwake yeye mwenyewe Ruge Mutahaba. Lakini tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni mtu anayethubutu kufanya jambo ambalo hukutarajia na likafanikiwa. Na mambo mengi sana ambayo mimi nilifanya naye pamoja. Nakumbuka tulifanya naye ni vitu vingi sana. Anasema tumempoteza kiongozi, na tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa anaipenda nchi yake, ambalo mimi kwangu nasema hili ni jambo kubwa sana. Na siku zote alikuwa anatengeneza agenda za kujenga nchi yetu.
Mimi I feel kwamba tujaribu wote kusapotiana, mtu anapokwenda juu tumpush wa pili aende juu, ili watu wengi wa juu, kwa sababu ile juu inaweza kwenda juu zaidi.
Ulikuwa huwezi kumkuta Ruge anazungumzia Tanzania vibaya. Na hili ni jambo nadhani ambalo yeye alianza kuniambia mimi toka wakati, akasema mtu aje, yani yeye kila kitu ni nchi yetu, watu wetu, vijana wetu, kubadilisha mitazamo, ndio siku zote anafanya hivyo. Na mimi kwangu mpaka hivi karibuni amenisaidia sana. Yaani kwa mimi tumefanya naye kazi nyuma hapo, lakini hata ya juzi nilipoteuliwa kwa mheshimiwa kwa DC, aliniambia kumsaidia nini mheshimiwa rais? Kaondoa umasikini kule kwa wananchi kule vile. Kwenye kilimo kule unafanya nini? Ndio nikaja na mipango yangu hii, na amenisaidia, akanipa nafasi ya kuongea na wananchi, akanipa matangazo bila malipo, akanipa nafasi ya kukutana na wasanii, wasanii wakanisaidia kufanya matamasha bila malipo, akina Ewai, Ambwene, Miss Nane, Bon Bon Po, na fedha tukaichukua kuipeleka kwa ajili ya madawati ya watoto wa Handeni. Leo watoto wa Handeni baadhi yao wanakaa kwenye viti kwa sababu ya Ruge. Tumekuwa naye muda mrefu na akajitoa katika eneo hili, hata shilingi moja sikuweza kutoa. Lakini Ruge, mimi nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu kwa miaka 10. Kuna baadhi ya wanafunzi wangu mimi Ruge ananiambia waambie vijana waje wasome, na nawajua amewalipia yeye Joseph Kusaga na Ruge akiwemo. Kwa hiyo tumemkosa mtu ambaye alikuwa anaibeba tasnia yetu ya habari. Na mimi nadhani kwa kumwenzi yeye na kama alivyo, na ndio hicho ninachosema, kwa ajili ya kumwenzi yeye Ruge, yeye anasema tusherekee, na ndio yao kusherekea, tusherekee uthubutu wa Ruge ambaye alikuwa anaufanya kwa kufanya mambo ambayo wengine walikuwa hayafanyi.
Tunatengenezaje Ruge wengine?
Tusherekee uthubutu wa Ruge ambao anaweza kugundua kipaji cha mtu akakilea. Tusherekee kuangalia Ruge kwa kiangalia, anaangalia strength ya mtu, anaangalia nini chema kwako ndicho anakibeba. Ruge alikuwa angalia udhaifu wa mtu. Tukisherekee hicho ili tuweze kubeba ambayo alikuwa anafanya. Lakini tusherekee roho ya uzalendo. Mimi hiki kinanikera sana personally, kuona mtu anakuwa aisemei nchi yake vizuri. Ngoja tuwe mfano Waingereza na Wamarekani. Huwezi kukuta Marekani anazungumzia Marekani yake vibaya. Huwezi kumkuta Mwingereza anazungumzia Uingereza vibaya. Tena Marekani anakuambia this is America. Na hicho Ruge alikuwa anakisimamia sana. Kwa hiyo mimi naweza kuwa na vitu vingi vya kuzungumza kuhusu Ruge vyangu mwenyewe personal ambazo sikuziweka hewani, lakini na vijana wengi ambao niwatuma kwa Ruge leo hii. Kuna kijana mmoja nilimtuma kwa Ruge, alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili au cha tatu. Akaenda. Nilimwambia wewe nimekusikiliza, lakini nimekusikiliza wewe, mtu pekee ambaye anaweza kuelewa ni Ruge Mutahaba. Na alikwenda. Leo kijana huyu ni kijana maarufu sana, ni mkubwa kweli kweli, na wewe ni mmoja katika wengi sana. Hata mimi Ruge kwa ananisikiliza, nilikuwa napiga simu moja. Kama iko busy atakwambia, afu atakupigia tena baadaye. Kwa hiyo tumempoteza kiongozi ambaye Tusherekee yale alikuwa anafanya ambayo nimesema, na sisi tuyatende hayo. Na umeniuliza swali zuri sana kwamba tumtengeneze vipi Ruge? Ruge anatengenezwa, hatuwezi kuziba kabisa pengo lake ni jinsi lilivyo, lakini tu wazalendo niseme nchi yetu vizuri. Lakini sisi tu viongozi ambao tunaweza kumsikiliza mtu yoyote yule. Nani kiongozi? Hata wewe ni kiongozi, kwa sababu una nafasi yako katika nchi yetu ya Tanzania. Tuna uthubutu wa kwenda kuwapa mitazamo mipya vijana wenzetu. Alithubutu Ruge kusema hivyo. Ruge anasema kwamba umaskini ni mbaya, na Mheshimiwa Rais anasema usipotajika wakati huu utajiriki tena, maana ni umaskini mbaya. Ruge akawa ananiambia mimi kwamba sikiliza Gondwe, mimi ni Magufuli na namunga mkono Mheshimiwa Rais, kafanye kazi wetu, hakikisha vijana wetu hao wanafanya kazi. Ni maana Ruge anakuambia kwamba fanya kazi, tafuta hasira yako ya siku. Maana nini? Maana ndio hapa kazi tu. Ukijua hasira yako ya siku, serikali inatengeneza miundombinu, lakini wewe toka kafanye kazi. Na hiyo ndio kwa wimbo wake. Na watu tusherekee sisi hiyo kwa vitendo, kwa kuwaambia vijana wetu wenzetu na sisi wenyewe kuwa wazalendo na kuwa wasikilizaji na kuwasaidia vijana wengine. Nadhani hilo jambo jema sana. Lakini kitu kingine kikubwa, Ruge alikuwa ni mtoaji. Sizungumzii kutoa fedha peke yake. Kumsikiliza mtu ni kutoa. Kutabasamu kwa mtu ni kutoa. Kumwelekeza mtu ni kutoa. Kwa hiyo tuwe watoaji, lakini tukiomba misamaha tusamehe. Ruge ukiwa kama unajaribu mtu akamwambia bana kaka bana ile kweli ikawa vibaya sana bana kaka bana hiyo, anakuambia kaka amesha kaka hayo haina tatizo, na mnasonga mbele. Kwa mfano mimi napenda mwananchi anafanya sasa hizi, mwananchi anatoa zile awards za hao nani entrepreneurs hao zile nani kampuni 100 zile bora wanatoa kila mwaka. Hiyo ni jambo jema sana kufanya. Kwa watu wengine wawaigi kama wananchi, tutoe hizo awards kama wananchi wanavyofanya. Kwamba tutokee tusikie kwamba hivi unaona sikia si Ballon d'Or. Ile Ballon d'Or si nini ile nini gazeti sio nini. Si kwa gazeti lile, lakini imekuwa ni tuzo kubwa sana duniani. Hata sisi Tanzania tufikie hatua hiyo, tusikie kwamba kuna gazeti la sport kila mwaka linatoa nini? Award kwa watu wa sports. Tusikie kuna taasisi fulani inatoa kila mwaka inatoa kitu fulani. Na hiyo sio kwamba tusubiri eti unajua tuna mawazo fulani kwamba kuna mtu mwingine kutoka huko ambako hatujui atakuja kutusaidia. Haipo. Yaani wewe na mimi tufanye jambo hilo ili tuweze kuwakumbuka watu wakiwa bado wakiwa hai, na tuwape na tufurahie hayo, na sisi tuanze kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Tusubiri mpaka ifikie hatua hii. Ndio maana mimi nafurahi mimi tusherekee, ngaje Kiafrika tunasherekea ukaloka nauma kwa ndani. Sasa naona hilo ni pengo. Kwa hiyo tusherekee, maana nini? Tuyafanye hayo ambayo anafanya. Yeah.